Mara baada ya kukufahamisha tukio la mwanadada mmoja mkazi wa Kianga kushambuliwa na watu wasiojulikana na kuweza kupigwa mapanga hadi kuuawa. Mwanadada huyo anaitwa Zulfat Sheikhani Rashid. Mara baada ya kukufahamisha taarifa ya kwamba ameshambuliwa nyumbani kwake, alikuwa kamanda wa mjini Awadhi Juma kwenye maagano yake ya kuacha mkoa mjini Magharibi Unguja, ametolea ufafanuzi swala hilo. Taarifa za awali zilikuwa zinadai ya kwamba mwanadada huyu ameshambuliwa na dada wa kazi. Kifo cha mwanamke huyo kimesababishwa na mume wake kwa kuweza kumshambulia. Kamanda na taarifa zaidi.
Yule mwanamume alitoka na mke wake wakaenda matembezi na wakarudi saa 2 za usiku. Na waliporudi yule mwanamume alienda kulala kwa mke mkubwa mujibu wa zamu walizokuwa wamepangiana. Lakini marehemu aliachwa pale nyumbani akiwa ni mtu ambaye kama inaonyesha kulikuwa na sitofahamu, nafikiri kulikuwa na tofauti huko. Kwa hiyo alirudi akiwa na huzuni na wala siku hakula chakula, akalala. Kwa hiyo huyo mwanamume majira ya saa moja moja kasoro za asubuhi alienda hapo nyumbani kwa marehemu na akagonga, na house girl akamfungulia mlango na akaingia ndani na akamuuliza kama huyo mama mwenye nyumba yupo, akamwambia yupo kwenye chumba cha watoto anakolala kule. Basi yule mwanamume akaingia, ambaye ni mume, akaingia kwenye chumba cha alikokuwa amelala huyo mke wake, na akaamua kumtuma yule house girl, akamwambia nenda kalete kiberiti, akanunue kiberiti kwenye maduka, na maduka yako mbali sana. Kwa hiyo inawezekana ni mbinu alizokuwa anatumia ili kumuondosha pale. Kwa yule binti akatoka kwenda dukani kwenda kutafuta kiberiti, na baadaye aliporudi akagonga geti, maana alikuta geti limefungwa kwa ndani. Kwa hiyo yule bwana alienda kumfungulia geti akiwa ameshika kisu mkononi kina maji maji, lakini yule binti anasema alimuona akiwa na hali isiyo ya kawaida. Kwa hiyo cha kwanza yule binti alichoambiwa na huyo mtuhumiwa kwamba tukio utakaloliona humo ndani usije ukathubutu kumwambia mtu yeyote, na ukijaribu kusema na wewe nitakufanya kama hicho kilichotokea. Kwa hiyo akamshika mkono akaingia ndani, akamkuta mtoto mchanga, wana mtoto wa umri wa mwaka mmoja ameloa damu. Basi akamwamuru yule house girl amchukue mtoto akamnawisha damu, na ule mama tayari ndo alikuwa anahangaika kukata roho hapo kwamba aweze kuweka huo mwili vizuri. Kwa hiyo yule binti akawa amepewa vitisho vikali sana, na wakati yule marehemu amechanwa chanwa visu nini, mwili ule umecharangwa charangwa sana kwa vitu vyenye ncha kali sana. Kwa hiyo baada ya hapo yule bwana au muuaji akaendelea kumsisitiza kwamba jambo hilo asije akalisema kwa mtu yeyote yule, vinginevyo naye atamfanya kama ilivyotokea. Kwa hiyo hata wananchi wengine walipofika kwenye tukio hilo, yule binti alijaribu kudanganya kama ambavyo mwanzo ilikuwa imezungumzwa. Kwa yule muuaji baada ya hilo tukio aliondoka kurudi nyumbani kwake na kumwambia yule house girl aende akawaambie majirani kwamba kuna tukio limetokea hapo, lakini haijulikani nani kafanya. Kwa hiyo akarudi nyumbani kule. Kwa hiyo majirani baada ya kujulishwa, ikabidi sasa waanze kufanya juhudi za kumtafuta mume wa marehemu huko alipo, kwa kumpigia simu zake, simu zikawa hazipatikani. Kwa hiyo akafuatiliwa paka nyumbani, akachukuliwa, akaja paka pale. Lakini kilichowashangaza wananchi, akiwemo sheha, mtuhumiwa ambaye ni mume wa marehemu, hata alipofika pale hakuonyesha kushtushwa kama mtu ambaye umeenda umekuta jambo kama lile. Kwa hiyo katika akili ya kawaida tu ilionyesha, mbona huyu haonyeshi kushtushwa na tukio hili. Ni tukio ambalo limefanywa la kinyama na la kikatili sana, kwa sababu ukiangalia ule mwili wa marehemu ameumizwa sana, meno yote haya yalivunjwa vunjwa, amechanwa chanwa sana. Sasa katika mazingira ya kawaida watu walikuwa wanasema house girl amemuua bosi wake, nadhani ni maneno tu ya wananchi, lakini kiuhalisia lile tukio limefanywa na mtu ambaye na sisi tunaamini ni mume wake amefanya kutokana na jinsi lile tukio lilivyofanya, na tayari kumekuwa na viashiria kwamba kulikuwa na migogoro baina ya marehemu na mume.
Ripoti za AYO TV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Naitwa Saidi Hamis.